Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Nicodem Midian Maketa. Ni mzaliwa wa kijiji cha Nyanzwa na makuzi yangu yote nimekulia pale, nimesomea shule ya msingi pale. Mimi ni miongoni mwa waliokuwa wamegombea ubunge wa jimbo la Kilolo mwaka 2020. Lakini hata hivyo kura hazikutosha, maana niligombea kwa kupitia Chama cha Mapinduzi na mimi ni mwana CCM tangu mwaka 2015 pindi nilipoanza chuo kikuu ndipo nilipojiunga rasmi kwenye Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2019 nilifanikiwa kwenda Ihemi kupata mafunzo ya chama ambapo tulikaa kama wiki mbili tatu pale. Ilikuwa baada ya kupata mafunzo ya chama pale Ihemi mwaka 2020 ndipo nikawa nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Kilolo. Lakini katika mchakato ule bado kura hazikutosha. Na nilikuwa na dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kuwatumikia wananchi. Lakini kura hazikutosha. Lakini inshallah Mungu ni mwema sana, kwa sababu umri ni bado, mbeleni huko tutaona namna nyingine ya kufanya. Nimehitimu chuo kikuu mwaka 2017, lakini kutokana na mambo mbalimbali sijabahatika kupata ajira. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba sijapata ajira, ndio maana nilikuwa nimejihusisha pia na kwenye mambo hayo ya chama, ili kusudi dhamira yangu ile ya dhati ya kutaka kuwatumikia wananchi niweze kufanikisha. Lakini hata hivyo kwa sasa nafanya shughuli zangu ndogo ndogo tu za ujasiriamali. Lakini mimi bado ni hazina ya serikali, kwamba serikali inaweza ikanitumia katika shughuli nyingi nyingi tu ambazo wenyewe kama shughuli nyingi nyingi ambazo serikali yenyewe inaweza ikaamua kwamba eza huyu kijana tumweke wapi.
Sifungi kwamba lazima niwe ndani ya chama. Pia na hata serikali inaweza ikaamua initumie, kwa sababu serikali ina nafasi nyingi zaidi kuliko hata nafasi za kwenye chama. Lakini kote nipo tayari, kwenye chama, kwenye serikali, sawa tu. Kubwa ni kuwatumikia wananchi wale wale. Budi kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayefanya kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, serikali hii imefanya mapinduzi makubwa sana ikiwemo utoaji wa hela bilioni 100 kwa ajili ya kununua vifaa vya matibabu ya ugonjwa wa moyo ya hospitali ya Jakaya Kikwete. Kwa hili swala limepelekea sana Watanzania kupata huduma zao hapa hapa nchini badala ya kwenda nje, hasa watu maskini. Kwa mfano hii ugonjwa wa moyo, watu maskini walikuwa wanapata taabu sana. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kuipongeza sana serikali kwa ajili ya miundombinu. Serikali imejitahidi sana kuboresha miundombinu ikiwemo kama madaraja. Kwa mfano lile daraja la mto Kilombero lenye urefu wa kilomita 384 limesaidia sana namna ya urahisishaji wa safari za magari ambayo yanabeba mizigo kutoka bonde la Kilombero. Lakini pia serikali hii imefanya mambo ya hizi barabara za flyover Dar es Salaam. Flyover imesaidia sana kuepusha ajali ambazo zilikuwa zinatokea zisizokuwa za lazima. Kwa hiyo hii imesaidia sana. Lakini pia serikali imekuwa na mkakati wa kutaka kupunguza, kutoa kabisa hili tatizo la umeme wa ndani ya nchi. Na hivyo lile bwawa la Mwalimu Nyerere la kule Rufiji, serikali imetoa pesa kiasi cha trilioni 6.5 kwa ajili ya utengenezaji wa lile bwawa. Na lile bwawa likishakamilika litakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2115 ambazo zile ambao umeme utakuwa ni mwingi sana. Viwanda vitajengwa vingi kwa sababu umeme utakuwa upo wa kutosha, kwa sababu kiwanda bila umeme ni ngumu kuanzisha. Na hivyo kupitia vile viwanja Watanzania wengi watapata ajira. Watapata ajira na hivyo kupunguza wimbi la vijana ambao hawana ajira hapa nchini. Kwa hiyo pia serikali katika huduma hizi za usafiri hizi, hii reli ya mwendokasi ambayo inatoka Dar es Salaam Morogoro.
Na sasa kuna mpango wa ifike mpaka Dodoma. Hii reli pia ni sehemu ya jitihada za serikali ambayo ina dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kutoa matatizo ya wananchi.
Chukue fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano na serikali hii ya awamu ya sita.
Imeanza kuweka diplomasia nzuri. Ya zamani ilikuwa na diplomasia nzuri, lakini hii imeendeleza pia diplomasia kati ya nchi, kama vile ziara za rais vile alivyoenda Kenya, Uhuru Kenyatta, wakafanya negotiation kwamba sasa Watanzania wanaweza kaenda Kenya bila kukaguliwa na Wakenya wanaweza wakaja Tanzania bila kukaguliwa. Wakopa hela, maanake sawa mikopo na ipo, lakini unakuta ina masharti mengi mengi kidogo. Kwa hiyo serikali ingeona namna ya kuweza kuwakopa wao vijana fedha bila kuwa na masharti magumu magumu kidogo ambayo inaweza kapelekea vijana wengi wakakosa kama sifa hivi na kuto kufanya hivyo vitu, kupata ku access hiyo mikopo na kufanya shughuli mbalimbali. Na hilo serikali inaweza ikatenga budget ikajua vijana wangapi hawajaajiriwa, aidha ikasema mwaka huu tunawapa mikopo vijana kadhaa, mwaka ujao vijana kadhaa. Hiyo kidogo ingeweza kusaidia, kwa sababu hata mimi ni miongoni mwa wale vijana ambao baada ya kumaliza chuo kuhangaika kutafuta ajira ikawa bado imeshindikana, lakini nikaona bado nina nafasi ya kutaka kuwatumikia wananchi katika nani nyingine. Baadaye ndio nilikuwa nimeingia kwenye ubunge, lengo kuwatumikia wananchi, lakini bado ikawa imeshindikana. Lakini still bado nipo na nipo tayari kutumika kama nikiitwa. Kwa kuwa mimi nimesoma mambo ya uchumi na fedha, na serikali kama inataka ikutumie, mara nyingi huwa inaangalia yale masomo uliyosoma ili kusudi ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo kulingana na hii kozi yangu, serikali yenyewe itaamua huyu tumweke wapi. Maanake mule kuna wataalamu wanajua kwamba kulingana na masomo kama haya, huyu anafaa awe kitengo fulani. Vitengo viko vingi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.